Kuhusiana na cabbage, ni chakula kizuri, ni mboga nzuri sana, hasa kwa wale wanaopunguza uzito, lakini ushauriwi kutumia mbichi kabisa, mbichi. Inatakiwa uipashe kidogo cabbage, pasha kidogo, na kabla ya kupasha cabbage hakikisha unaiosha vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi ama apple cider vinegar, itakusaidia sana. Hakikisha unakatakata cabbage yako vizuri, kama endapo ilipulizwa dawa huko shambani, inahifadhi sana dawa. Hivyo hakikisha unaikatakata, alafu unaweka kwenye maji ya moto yaliyowekwa chumvi, baadaye osha vizuri, alafu chemsha kidogo kwa mbali, yani usiivishe sana, alafu tumie kabeji yako. Unashauriwa kwa siku utumie robo ama nusu kwenye mlo wako, inaweza kukufaa zaidi. Ama uchanganye kwenye kachumbari, ama uchanganye na vitu vingine, ama utumie kwa njia ya juisi. Na kitu kingine ni pamoja na carrot. Carrot ni nzuri sana kwa afya yako. Kwanza ina beta carotenoid, vitamini A ambayo ni nzuri kwa macho, seli za macho kuweza kuona vizuri, na ukifululiza utaona matokeo yake. Lakini pia inasafisha damu vizuri sana carrot. Ila changamoto ni kwamba wataalamu wengi wa lishe tunashauri kwamba usije ukasaga juisi ya carrot ukachuja carrot peke yake, ukachuja kabisa, ukachuja alafu ukatumia, si vyema sana. Lakini pia usije ukachukua juisi ya carrot baada ya kuchuja ukaweka sukari, si vyema sana. Unachotakiwa kufanya, inatakiwa usage carrot, usage tu iwe laini, rudia mara mbili mara tatu, alafu kunywa bila kuchuja. Wataalamu wanasema kwamba ukichuja juisi ya carrot, kitakachotokea ni kwamba utaingiza kiasi kikubwa sana cha vitamini A peke yake bila nyuzi nyuzi, na ukizidisha zaidi, kwa mfano ukitumia labda lita 1 kwa siku juisi ya carrot peke yake iliyochujwa, hii inaenda kufanya mwili uweze kuingiza kiasi kikubwa sana cha beta carotenoid, vitamini A, ambayo inaenda kubadilisha hata rangi ya ngozi. Kwa hivyo ngozi itabadilika na rangi ya carrot itapia kwenye ngozi yako direct, kitu ambacho itafanya muonekano wa ngozi yako kuwa tofauti. Carrot ni nzuri kwa ngozi, lakini angalau changanye na tango. Na kama utatumia carrot peke yake au juisi yake, basi usichuje. Na pia utumie kwa kiasi kidogo, angalau utumie mils 200 kwa siku inatosha, kuliko kutumia lita 1 ya juice carrot peke yake kwa siku. Ngozi itabadilika kabisa na itakuwa na rangi ya carrot. Hiyo ndio habari njema. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza matumizi ya hivi vitu, uvitumie kwa umakini. Unaona, ni dawa nzuri sana, vina faida kubwa sana, lakini uangalifu unahitajika katika kuvitumia. Unaweza ukapiga simu tukakuelekeza kabla ya kutumia hivi vitu. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.